Vipi, tupo na nani?
Uko na Izza Shamim. Yes it is.
Amazing. So, na maswali machache ambayo nataka nikuuliza kuhusiana na hii performance ya leo na hii event ya leo. Wewe unaionaje? Nini ambacho kinakuvutia kwenye Samia Fashion Festival?
Ningependa kutoa pongezi za dhati sana na kubwa mno kwa Bi Khadija Mwanamboka. Amekuwa ni mwanamke mchapakazi, mwanamke anaweza kuinspire wanawake wengine vizuri sana. Na moja ya vitu ambavyo mimi imenifanya nije kuhudhuria tamasha hili, cha kwanza nina furaha sana ya kusema kwamba nimefanikiwa kuwa MC wa shughuli hii, na cha pili, chochote kitu kinachomhusu Mama Samia, always nina roho nyeupe ya kukifata, kwa sababu mimi ni moja ya mtoto ambaye nimeinspire sana na utendaji kazi wa Mama Samia na jinsi anavyoinua watoto wadogo. Anatupull sana tuvute confidence zetu watoto wa kike na kujiamini kwamba chochote sisi tunaweza.
Okay, kwa umri wako uliokuwa nao, watu wengi they only dream kuwepo ulipo saizi. Unamwambia nini mtoto mdogo anayekuangalia ambaye ana ndoto za kufanya kama unachokifanya wewe?
Maneno yangu ni matatu, narudia kila interview. Jiamini, usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Anza kipaji chako, usikifiche.
Okay, swali la mwisho kabisa, unaingizaje stara kwenye fashion au maisha yako ya kawaida? Kwa sababu kama tulivyoona ubunifu na stara, stara unaingizaje kwenye maisha yako ya kawaida?
Kama mnavyoona nilivyopendeza hapa, stara imezingatiwa, hijab imezingatiwa, nguo haionyeshi kiungo chochote cha mwili wangu kwamba kitovu sijui nini nini nini. Stara ipo, ubunifu upo. Nimependeza sijapendeza?
Umependeza sana.
Ubunifu upo.
Upo kutoka yote.
Stara Nashukuru sana.
Haya, asante sana kwa kuongea na sisi. Mambo vipi? Kwa majina mnaitwa nani?
Okay, naitwa Nurat.
Naitwa Trini.
Naitwa Modo Efie.
Guys, you look amazing by the way. Ehe. Nani amekuvalisha wewe siku hii ya leo na wote?
Designed by myself.
Mwenyewe.
Nimejidesign mwenyewe.
Oh, ina maana you guys mna double kwenye fashion mara moja mbili, au sio? Okay, na maswali wapi? Ni sogea huko. Sawa. Hapo. Poa. Okay, na maswali mawili matatu nataka kuwauliza kwa sababu you guys ni age mates sawa na mimi I guess, umeona eh? Kwa hiyo kwenye hii fashion show ya Samia, nini kikubwa ambacho mnaondoka nacho leo hapa? Kwanza nini ambacho kimewavutia kuwepo hapa siku hii ya leo?
Cha kwanza tumependa kwa sababu pia mimi nimeona kuna watoto ambao wataonyesha mavazi siku ya leo. So ni kitu cha kitofauti kidogo. Kwa hiyo tunatamani kuona mambo mengi makubwa na madesigner ambao watawavalisha watoto. Yes, ndicho kikubwa.
Okay, sisi Gen Z we are creative jamani. Unamwambia nini mtu ambaye ana kipaji lakini anakificha, anaogopa kuja kukionyesha mbele za watu wengine?
Especially kwa watoto. Yaani ninachowashauri mzazi, saa nyingine unakuta mtoto ana kipaji cha modeling lakini anakuwa hataki ile kumpa support. Mtoto anapopata support ya kitu anachokipenda, always atafanya the best. Kwa hiyo ninachowashauri wazazi, wasiwafungie watoto. Kama ana kipaji, unaona kabisa ana kipaji, mpe support yake. Kwa sababu modeling ni kitu kizuri sana.
Okay, una involve vipi fashion na maisha yako ya kawaida? Because I see you're already dripping, you know? So how do you apply fashion kwenye maisha yako ya kawaida ya kila siku?
Okay, applying fashion kwenye maisha yangu ya kawaida ya kila siku, kwanza being a fashionable inakufanya unakuwa very confidential kwamba unaweza ukaingia sehemu yote ukiwa very very comfortable. Yani fashion inakufanya kwanza even apart from being a superstar apart, lakini inakupa inakuwa mtu unakuwa comfortable kwamba I can wear this and look smart. Kwanza inakupa kujiamini, inakupa confidence na inakupa more experience.
Okay, yani hiyo sums up everything. You guys mnajiamini. You came today, you're killing it by the way. You look amazing. You look amazing. Mina, how do I look? Oh, thank you. Coming from you nitaamini. Asanteni sana. Hiki ni kipindi cha Bongo Buzz. Msisahau kusubscribe, follow kwenye Instagram pages zetu ni EXL Media TZ na pia YouTube unatupata at EXL_media. Asanteni sana na wapenda.
Tunawapenda pia.
Mambo vipi mrembo?
Safi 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 asante.
You look amazing by the way. Yani sijui I'm lost for words. I don't know what to say. Kwa majina unaitwa nani?
Shamsia Edward Ntetema. They call me Shaima Empire.
Da?
They call me Shaima Empire.
Shaima Empire.
You look amazing, by the way. Okay, unaweza ukatuambia nini kikubwa ambacho kimeku inspire wewe kuja kwenye hii fashion show ya leo?
Actually nina mtoto ambaye anashiriki kwenye hii Samia Festival. Yeah.
Nimekuwa nikiuliza watu wengi ambao wamekuja hapa kwamba wanashauri nini wazazi yani jinsi ya kuhamasisha watoto wao waweze kuwepo kwenye stages kama hizi. Wewe kama mzazi uliye na mtoto hapa, unaambia nini wazazi wengine? Kwa sababu naona wewe watakusikiliza cause wewe ni mzazi na unakuja kumsupport mtoto wako. Wewe unawaambia nini hao wazazi?
Actually ningependa kusema kwamba wazazi wawe wanafuatilia vipaji vya watoto, kwa sababu wazazi wengi sidhani kama wanajua watoto wao wanapenda nini. Sana sana tunaelekezea kwamba nenda shule, soma, ufaulu, fanyaje, lakini kuna extra. Mungu ametujalia kila mtu ana kipaji chake, so inabidi tuwe tunawafuatilia, na ukiona mtoto anapenda kitu msapoti, kwa sababu kitamuinua baadaye. You never know.
Exactly. Yani naona hicho ni kitu cha muhimu sana ambacho wazazi wengi inabidi wa pay attention. Okay, who dressed you today, by the way?
I dress by myself. This is my own design, but fundi wangu anaitwa Raza.
Okay. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Carlos, au model name unaweza kuniita Kalioso.
Okay. Tunaona umependeza leo. Nani ametengeneza outfit yako ya leo?
Ni mimi mwenyewe nimejivalisha. Unajua mimi ni model. Yeah, so like nakuwa naangalia vitu ambavyo vina trend na kuna vitu ambavyo mimi napenda kuvivaa ambavyo naona nikivivaa vinanikaa vizuri. So unaweza ukaona suruali yangu hii pana pana kidogo, shati kidogo ya Kinyamwezi ya Black Fox, yeah.
Okay, unaona Samia Fashion Festival ina umuhimu gani? Kwa sababu mtu mwingine anaweza kama amekuja hapa for the sake ya kuangalia, lakini wewe unaona hichi kitu kina umuhimu gani kwako wewe au na kwa vijana wengine ambao wanaangalia hii show ya leo?
Mimi naweza nikasema hii ni mojawapo ya platform ambayo vijana tunapata wa industry ya fashion na modeling kwa ujumla kuweza kushowcase vitu ambavyo wanavyo na potential ambao wanazo. Tunaweza tukaona kwa mambo mengi ambayo yanafanyika hapa Tanzania, unaweza kuona muziki unaenda, movie inaenda, ma series yanaenda, lakini kwa upande wa fashion tulikuwa kama tupo nyuma kidogo. Kwa hiyo mimi naiona kama ni platform ambayo inaweza kutubeba vijana, lakini pia kutusaidia kutimiza malengo yetu katika upande huu wa fashion na modeling kwa ujumla.
Okay. Swali la mwisho ni kwamba vijana wenzako hawa ambao wanatamani na wenyewe kuingia kwenye modeling ila hawajui wapi pa kuanzia, na najua pia umepitia changamoto nyingi, lakini bado you still keep pushing na kuendelea kufanya regardless ya kitu ambacho anakisema. Unamwambia nini huyo mtu ambaye anakuangalia wewe na kuona kwamba unajua nini, kama Carlos ameweza kufanya, mimi pia naweza nikafanya? Unamwambia nini ambaye ashaanza kukata tamaa bila hata kujaribu?
Okay, asante, swali zuri. Mimi ambaye naweza nikamshauri kijana ambaye anatamani kuingia katika modeling, kitu cha kwanza, modeling sio uhuni, ni kazi kama kazi nyingine. Na kama mtu una kipaji na unaona una uwezo wa kuweza kufanya modeling na fashion, karibu. Na hivi vitu, kwa mfano mtu huko nyumbani unapenda fashion, unapenda modeling, hatuwezi kujua kama wewe ni model mzuri au ni unaweza kufanya fashion vizuri. Na ndio maana kuna agency kama hii, umeona hii? Black Fox Models Africa, yeah.
Black Force Models Africa, Black Force Models Africa.
Hii hapa ni agency ya modeling ambayo yenyewe tunaweza tunakuchukua, tunakufundisha kutembea, mambo yote ya modeling ambayo inabidi uyajue na kukukuza katika career yako. Kwa hiyo na pia unapata opportunities za kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kijana kama kijana, kama unataka kutoboa na unataka kufanya vizuri katika hii sekta ya modeling, lazima uwe na watu ambao wanakusimamia, ambao wanakuonesha misingi na njia manguli katika hii sekta. So vijana wajaribu kuengage na watu kama hao, ndio wanaweza kupata fursa na wakaonekana.
Okay, kwenye Black Force Models Africa mtu inabidi awe na vigezo gani mpaka kuweza kufanikiwa kuchaguliwa kuwa model? Cause so kila mtu anavyotembea tu inabidi awe on stage. Kwa hiyo ni vigezo gani ambavyo mtu inabidi awe navyo ili kuweza kuwa model?
Katika Black Fox kitu cha kwanza ambacho nikwambie, kila mtu anaweza kuwa model. Kila mtu anaweza kuwa model. Modeling haibagui na haichagui. So like sisi kwa Black Fox tunafanyaga casting ya kila mwezi. Kwa mfano mwezi huu inafanyika leo. Umeona? So mtu anakuja kwenye casting, kuna vitu ambavyo wanafundishwa na kuna categories ambao wao wanajaji kwa kupitia watu ambao wamekuja siku hiyo, umeona? So like ukiwa una bahati ya kupita unapita. Kuna vigezo ambavyo wao wanavizingatia, lakini mtu yoyote anaweza kuwa model, uwe mnene, uwe mfupi, uwe mrefu, mwembamba, yeah.
Period. Hadi wafupi tunaweza tukawa models. So guys, huyu Bongo Buzz tunakuletea kwenye simu yako, social media zako zote. Unaweza ukatupata at IG, TikTok na Facebook unatupata at.